Wadau na wadakuzi, huwezi amini, kuna message fulani ambayo Betty Bayo alikuwa ameishare, ilikuwa mwezi wa 10 tarehe 9 kabla ya kufa kwake, ambayo imeweza kushangaza Wakenya kwa ujumla. Na hii ni baada ya mamake kwenda mbele na kusema maneno kadha wa kadha ambayo hayakukaa sawa kwa Wakenya ambao waliamua kuchambua na kuanza kuangalia video za Betty Bayo, ambapo katika pilika pilika za hawa Wakenya uliweza kunotice kwamba kuna message ambayo Betty Bayo alikuwa ameishia pale, na kulingana na hii message inaweza kuwa kwamba alikuwa akiongelelea kuhusu familia ya kwake kumkataa Tash kama mume wake. Na hii pia imeweza kuonekana kwamba pale mama ya Betty Bayo aliweza kumkana Tash si mume wa Betty. So wacha tuweze kuangalia some of the tuangalie hii post yenyewe ambapo Betty Bayo alisema never let your family undermine your partner. So hapa inaonekana kwamba kuna venye ambavyo hii familia ya kina Betty ilikuwa ikiundermine Tash kwa sababu ya kumuoa Betty. You didn't choose someone who will please them but someone who will make you happy. So anasema hapa hivi hauchagui mtu wa kufurahisha hii familia kwako, but mtu wa kukupa yani ya kufanya ukuwe na furaha tele. So ukiangalia vyema kabisa, Tash alikuwa mtu ambaye alikuwa akimpa Betty Bayo furaha. Hata watoto wake waliweza kusema kwamba hapo awali things hazikuwa sawa, lakini wakati ambapo Tash aliweza kukuja katika maisha yao vitu vikawa vinaenda sambamba pale. Na akaendelea na kusema never let your family undermine your partner. Na hapa hivi ni kana kwamba Betty Bayo alikuwa amesha notice kwamba familia kwake kuna venye ambavyo ilikuwa ikiundermine Tasha. Na akamalizia na kusema you didn't choose someone who will please them but someone will make you happy. Na narudia kabisa na kusisitiza, haukuchagua mtu ambaye ata wafurahisha wao wenyewe, but huyo mtu ni wa kukufurahisha we mwenyewe. So inaonyesha kwamba there was more going on katika hii marriage ya Tash na Betty Bayo. Ni kana kwamba haikuwa imekubalika na hii familia kina Betty Bayo. Ndiposa tukakuja kuona kwamba baada ya kufa kwake brother yake akajitokeza akaanza kuongea pale na kumkashifu Tash na kutia kidonda zaidi. Mamake mzazi akaja na akamwaga mtama kweli kweli, ambapo alisema kwamba Tash alikuwa akimpiga vibaya Betty Bayo, hata kuna wakati fulani aliweza kumpiga na chupa ya pombe, na sababu eti ni kwamba Betty alimnyima hela 5 million pale. Na pia huyu mama hakuachia hapo, alienda mbele na kusema kwamba huyu Tash aliweza kufyonza pesa za Betty na akanunua maroli mbili kule USA na each lori na cost 8 million. Na akawa anasema mambo mengi na pia kutia kidonda zaidi, akasema kwamba Tash hakuwahi toa dowry na kile tu ambacho alifanya ni kutembea pale manyumbani kupiga introduction ya kusema kwamba yeye ndiye ako na Betty Bayo, lakini beyond that hakuweza kufanya hivyo, kwa hivyo si mke wake. So haya maneno yaliweza kufanya watu pia wakaamua kuchambua chambua na wakawa wanaona kwamba kuna videos ambazo Betty Bayo aliweza kuzishare pale ambazo zilikuwa zinaonyesha kwamba yenyewe it was evident enough alikuwa ameolewa na Tasha. So maneno ambayo mama ya Betty Bayo anayasema pale ni ya uongo, wadau sikia.
What is your definition of happily married?
You can be married. So many people are married, but it's rare to find people who are happily married. So those are two different things. You can be married and you can be happily married. So me, I'm happily, happily married.
Wadau na wadakuzi, Mama Betty alienda mbele na kumexpose Tash ambapo alisema kwamba hawakuwa wameoana na Betty Bayo na pia Akasema kwamba huyu mwanaume alikuwa akimpiga sana Betty na hata maybe yeye ndiye chanzo cha kifo chake pale. So hii story ikawa ina stress wa Kenya ambao walianza kuchambua na kuanza kwenda hadi kwa page ya Betty Bayo. Na kwenye page ya Betty Bayo alikuwa anaongea mambo tofauti ambayo yaliweza kucapture attention ya Wakenya na kuanza kusema kwamba kuna uwezekano mkubwa mama ya Betty alikuwa anadanganya pale, kwa sababu kuna interview fulani ambapo Betty Bayo aliweza kudiscuss na kusema kwamba she was happily married with Tash na kumtaja Tash kama mume wake.
It's no partnership, it's marriage.
Oh, marriage, yeah.
Yes. I'm in Kikuyu said the mutumia wa mburi. Like ameenda kwetu and all that, it's official. Yeah, I've never been, hakuna mtu mwingine ashaenda kwetu, so he has gone to those steps. So it's not like we are in a relationship. Yeah. It's not like we are not so loud out there. Yeah. Yeah.
How long has the marriage been then?
Tuliwa na 2021. Yeah, now we're in 2023.
Yes.
Tunaenda bado tunasonga.
Very kusonga kusonga, sindio?
Yeah.
Wadau wa Kenya wakuachia hapo, walizidi kuchanganua na kutafuta more waweze kupata evidence tosha. Na kuna mali ambapo pia huyu Betty Bayo alikuwa amesema kwamba ako officially married to Tash kwa sababu hakujawahi kuwa na mtu yeyote ambaye alienda pale manyumbani mwao na akaweza kutoa dowry pale, na ni kitu ambacho hapa sasa kinaonyesha kwamba Tash aliweza kumtolea Betty Bayo mahari, na hii inapinga kauli ambayo mama yake alikuwa amesema hapo awali.
According to me, it's when you marry your best friend, unaoa best friend wako. So you don't have to be what you're not. Unakuwa tu mreal, you don't fake, you don't do makeup all the time. Anakupenda tu venye uko. Like me, ananipenda tu venye niko kienyeji. He doesn't force me to be anyone else.
Wadau na wadakuzi bado kwenye hii akaunti ya Betty Bayo, kuna mambo mengi yaliweza kuchipuka kwa sababu picha walikuwa na share wakiwa pamoja na huyu Tash, na ukiangalia vyema kabisa kwenye picha kadha wa kadha kwenye hii akaunti ya kwake utakubaliana kwamba Tash alikuwa mume mzuri kwake Betty Bayo na alikuwa anampa furaha hadi sometimes alikuwa anamweka face mask. Na kuteremka kidogo kukawa na another post ambayo iliweza kucapture attention ya Wakenya ambapo Betty Bayo alikuwa na shauri Wakenya hasa wale ambao wako kwenye ndoa, na ikawa kwamba watu wakawa nasema inaweza kuwa chenye ambacho alizungumza pale kikawa kwamba alikuwa anakipitia pale. So wacha tuweze kusoma post yenyewe ambayo Betty Bayo aliweza kuishia pale, na ilikuwa mwezi wa 9, ilikuwa mwezi wa 10 tarehe 9. Alisema hivi: never let your family undermine your partner. You didn't choose someone who will please them, but someone who will make you happy. Never let your family undermine your partner. You didn't choose someone who will please them, but someone who will make you happy. So hapa Betty Bayo anasema kwamba usiwahi chukua partner ambaye eti anafurahisha wazazi wako, ila unachukua partner ambaye anakupa furaha pale. Na anasema kwamba hukuweza kuchagua huyu partner kwako kwa familia kwako, ila kwa your own happiness. Na ukiangalia vyema kabisa pia aliweza kushare some of the videos ambazo zilikuwa zinaonyesha kwamba pale ambapo walikuwa kwa ruracio na pia marriage certificate ikatoka na wakapewa pale, na ni kitu ambacho kinapinga statement ya Mama Bayo hapo awali kusema kwamba hata mtambui Tash hakuwahi toa dowry, eti kitu ambacho alikifanya ni kufanya tu ile inaitwa introduction, ni mimi niko na msichana wenyu, Lakini hakuenda beyond that, na akaweza kusema kwamba Tash pia yuko na mke na watoto kule USA na amekataa kuwaprovidea, yani amewatenga. Inakuwaje anakataa kuprovidea watoto wa kwake, anaprovidea watoto wengine? Na pia kwenye hiyo conversation ya mama Betty aliweza kusema kwamba eti Betty alikuwa anakapitia hata wakati ambapo alikuwa before iage dunia, alitumiwa message ambayo ilikuwa so shocking eti kwamba huyu mwanaume Tash alikuwa anamfanyia mabaya na angekufia huko. So ukiangalia kwenye akaunti ya kwake kuna vitu vingi vina tofautiana ambavyo vina raise lots of questions na kutaka kujua ni nani anasema ukweli, kwa sababu kuna statements ambazo mtu zungumza inakuwa indirect, zinahusu familia ya kwako.